Wananchi waishio maeneo mbalimbali ikiwemo viwanja vya mtaa wa Barafu, kata ya Mburahati, wilayani Ubungo, wametoa maoni yao yanayohusu utendaji wa jeshi la polisi na kwa wizara ya mambo. Hayo imejiri wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni, wakati akikagua utendaji wa vyombo vilivyopo chini ya wizara, huku wakihoji mfumo wa dhamana unaowaacha huru wahalifu na matendo ya ubakaji na ulawiti.
Kuna viongozi ambao wanawalinda wahalifu, wanawalinda wahalifu wazi wazi. Akishasikia tu jina la mtu fulani, hiyo mimi sisikilizi, ondoka, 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 anamfukuza mtu. Viongozi kama hao hatuwataki, na tutasema ukweli. Kama nyinyi mnawalea, waleeni, lakini sisi tunajua tuna haki ya kulindwa na askari wetu, na sisi tupo, na ndio maana wao wapo, na ndio maana Mama Samia anatoa magari mapya, anawapandisha vyeo ili watulinde sisi. Kama sisi wanatufukuza, hawataki kutuhudumia, wana faida gani hawa?
Wanapofika polisi wanapewa dhamana kwa haraka na kuachiwa, wanarudi mitaani. Lakini hapo hapo mtoto anapofanyiwa ubakaji tayari anakuwa ameathirika na vielelezo na kila kitu, amepimwa hospitali. Lakini yule mtoto anapokuwa pale katika maeneo ya nyumbani na mhalifu yuko pale pale, na mhalifu anajua ametenda kosa na hukumu yake ni miaka 30 jela. Kwa hiyo usalama wa yule mtoto ambao ndio ushahidi, tunapata maswali mengi sana.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jumanne Muliro anakiri kuwepo kwa upungufu kadhaa.
Tunatakiwa tujirekebishe. Tuna intelligence unit, ile ndio tuongoze jinsi ya kushughulika na wahalifu wa namna hii, kwamba tuje kwa miguu. Ile intelligence unit tuambie, msiende na magari, tembeeni kwa miguu, vaeni kapelo, vaa kanzu, tembea, kamata mtu kama kumbikumbi. Awi awi awi. Kwa hiyo ni challenge nzuri kabisa, mimi nakubali na lazima tubadilike.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni akitoa maelekezo ya serikali katika kudhibiti uhalifu na wahalifu ikiwemo mpango wa kuwatumia polisi kata.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwapandisha vyeo askari kuwa na nyota moja, assistant inspector, na lengo ni kuwapeleka kila mwaka wanapandishwa vyeo magraduates ili waende katika kata. Ndio huyo ambaye mnamuona. Na tumepokea fedha tayari kwa ajili ya ununuzi wa usafiri, vyombo vya usafiri, pikipiki kwa ajili ya askari kata. Hali kadhalika sasa hivi tumeanza mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi kata. Unajua nyinyi hamna tatizo kubwa katika mikoa ya mijini, kata za mijini, lakini hasa maeneo ya kata za vijijini. Kwa hiyo nilizungumza hilo kwa sababu huyu polisi kata yeye ndio anatakiwa viratibu vikundi vyote vya ulinzi shirikishi, si ndio? Kwa hiyo atakuwa na mawasiliano karibu na askari wenzake waliopo kwenye vituo. Na kwa sababu Kamanda Muliro ameshatolea maelekezo, nadhani kama kulikuwa kuna mapungufu ya kiuratibu kati ya watu kati ya maeneo haya mawili, sasa yataimarika. Ili tatizo kama hili lisijitokeze tena. Lazima tuwape moyo hao wananchi ambao wamejitolea kuweza kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Na nyinyi watu wa Mburahati na wilaya ya Ubungo kwa ujumla,